Shauri yenyu kai. Hebu wacheni niwaonyeshe.
Wamekataa kutoa suruali. Wakikuyu wamekataa kutoa suruali. Waluhya mnakubali kutoa suruali? Wajaluo ambayo wako hapa mnakubali kutoa suruali? Jodala wa Uyego la suruali?
The biggest job ya Oburu, his biggest job imekuwa yeye ni brother ya Raila Odinga. Anasema hiyo kiti ya deputy president ndiye analenga sana. Ndio hapo ndiye analinga sana.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
The youth leader is working.
Working for who?
Oh.
We are telling you back, no. We are not going to follow you, Oburu Odinga. That no should be given to you. We are telling you no, no. This time around, Luo hatutapangwa.
Sikuwahi kumuona Raila akijipendekeza. Umeelewa eh?
Yes.
Alikuwa amesimama dhabiti.
According to the party constitution, Oburu Odinga should not be the party leader.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Mr. President, please ruwayo them, ruwayo them.
Baba, kuna swali aliuliza wakati walikuwa na mkutano wa NDC. Who told you we are not going to to have a presidential candidate?
have a presidential
Oburu has been fearing the people. Come at the position of the party leader, for him to legitimize his position as the party leader, he ought to face the other people who wanted the position at the NDC.
I don't know. I'm sure you don't know how to ruwayo, what ruwayo means. It means prod them, prod them, and prod them. And
Hii ODM ya sasa sioni ikiringa kabisa. Ni kama mwanamke ambaye unataka kumtongoza lakini tayari kila siku yuko kwako.
Kwako.
Kila saa ukifungua simu yuko kwa WhatsApp pale, yuko kwenye SMS pale, ame missed calls zake ni 68 missed calls.
Anataka umoe.
Yaani ni mwanamke ambaye anangoja tu umwambie njoo.
Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini?
Lakini ile kitu tunajua that the Linda Ground faction led by Oburu, Wanga na Junet is no match for the Edwin Sifuna led faction ya ODM. Hiyo haiwezi.
There's this Mzungu reporter who asked Jaramogi that you have two sons, Raila and Oburu. If you had the two of them are in trouble, and you only have an opportunity to help one, who would you help?
Mama yangu,
Oburu say, Jaramogi says, you know, I will run and help Oburu because Raila can fight for himself.
Really? Raila can fight for himself?
Yes. Toto lazima uangalie anakula, anamaliziwa, because ukimwacha tu peke yake wenzake watammalizia. That is Oburu.
Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Asemaye kesho ni mwongo.
Hii si ODM ya baba hii.
Si ODM ya baba.
ODM ya baba ilikuwa haiko hivi. ODM ya baba ilikuwa ni imara.
True.
Hii ODM ya sasa yani hata Rais Ruto hahitaji kuitongoza kabisa.
Because according to the party constitution, Oburu Odinga should not be the party leader. He was not a deputy party leader. How do you assume a position yet you are not even the deputy party leader? You ought to go to an election so that you could contest that position.
So you guys believe Oburu is the best party leader now for ODM?
Hakuna mtu mwingine.
Then unajua kuna kitu watu walikuwa wanasema juzi.
Kwani Oburu ni mbona ana ni nini Oburu ako yenye ana?
By the way.
Ni nini Oburu ana?
ODM ni chama ya vijana Ni chama ya Gen Z kama Oburu Oginga, kama mimi.
Na mimi nataka niseme hivi. I want to say this to ODM, to Dr. Oburu Odinga and the entire leadership of ODM. I want to tell you, you cannot imitate Baba Raila Amolo Odinga. Hizi vitu mnaona, tunaona mkifanya hapa, mnazunguka Kenya, branding, carrying people in buses, paying people to attend your rallies. We are saying this as the young people of ODM, as the youth of ODM. We are telling you, mimi nimesikia mnatuambia tukiuliza maswali tutoke kwa chama. Hii chama ni ya wananchi. Hii chama si ya Oburu Odinga.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Ndio maana leo nasema huyu William Ruto alijua hawa akina Oburu ni bure kabisa, hawana ground, hawana wananchi. So akawa set up akawaambia tufukuze Edwin Sifuna so that wapunguze leverage ama bargaining power ya the broad based faction.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Hata ukiangalia wanaanza kupoteza ile relevance, na nafikiri hata ukiniuliza Riggy G akijipanga vizuri atakuwa na usemi mkubwa kushinda ODM.
Kushinda ODM.
Will have bigger negotiating powers.
So then, What should ODM do now going forward to 2027?
than ODM.
Asemaye kesho ni mwongo.
Vijana power, vijana ria. Kwa jina naitwa Kimbikimbi, nasema kidogo.
Haya, Kimbikimbi.
Baba alikuwa anasema vijana forward.
Mama yangu.
Forward march.
Game over.
Nasema hivi. Leo tumeamua kama ni mbaya ni mbaya. Nyumba yetu isimame vizuri. Haoli haoli. Haoli haoli.
Haya, dakika moja.
Najua nilikuwa nasema vijana power, watu wananiangalia. Baba alikuwa anasema, watu wananiangalia tu.
Game over.
Watu wasiani kama kondoo.
Being related to Raila Odinga is not a guarantee for you to lead the ODM party. ODM has more than 5 million members. So how do you lead over 5 million people? You know, you've never contested for any. In fact, Oburu Odinga is a beneficiary of the Raila Odinga the name. You know, there are those people who are going to be casualties after the demise of Raila Amolo Odinga.
There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu nitolewe. Hakuna, there's nobody who is bigger than the party, because the party is for the people. It is formed by the people, and the people cannot fear anybody.
Na William Ruto in the fullness of time, nikiangalia vile mchezo inaenda juu akina Edwin Sifuna watang'oka na watu wengi juu, na watu wengi wataenda kwa upande ya one term. Ile kitu itafanyika ni ati akina Oburu watakuwa very weak, eh? Na William Ruto will end up retaining Kindiki as deputy, na hizo places zenye akina Oburu wanajifanya ati waliwalete William Ruto kura, William Ruto atapeleka UDA huko, kama huko Luo Nyanza kwenye wanasema huko huko Ruto anataka kuingia na UDA yeye mwenyewe. He'll talk to the people direct because ana realize hawa watu ni mzigo, wamekuwa kula pesa yake bure, wamekuwa wakikula pesa yake bure. Sasa hii wiki yote imekuwa ni mambo ya Kakamega, ni kupanga vile wata scuttle Kakamega juu momentum iko pande ya Edwin Sifuna. In the fullness of time, ule mtu ako na watu ni Sifuna. Hii ingine ya Oburu ni bure kabisa.
You are a two-termer.
I knew
You are two-term.
And I have no regrets.
Two-term.
I am a two-termer. But by the way, let me just correct Onyonka. We do not have ODM Sifuna. We only have one ODM.
Tom.
There's only one party leader.
SG.
Obu, yes.
My senior counsel. I don't want I won't debate that.
And you're aware in ODM. Jeff, we want power in ODM. We And there's no doubt.
want power.
And that is why the one strong party.
Onyonka is just he's waiting.
No,
He's waiting for his turn.
Onyonka is saying that Sifuna has already gone to DCP.
No.
No, he's gone to the
You see. He didn't say that. Let me, Jeff, have I said that? You see, I didn't say that is the boogie boy.
Also,
You see, that is the Jeff.
So Sifuna is there for an ODM. So ODM is solid.
Yaani mmefungua chiwawa. Aenda abunge.
Thank you very much.